Kwa mfano manunuzi ya Kishikwambi 10 billion extra. Na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily, unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, hii ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini, watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Anaweza serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanywe kazi. Kasoro za mikataba ndio hizo, over invoicing na mambo mengine. Mikataba mingine jamani. Mikataba hii na aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba. Lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba. Lakini imepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huko kwenye mikataba kutizameni vizuri. Mashirika ya umma yaliyopata hasara. Shasema mara kadhaa, CS upo, katibu mkuu kiongozi, mashirika haya yafanyiwe tathmini. Kufikia hapa tulipofika, kuna mashirika hayafai kuwepo, aidha yalishapitwa na wakati. Mashirika mengine hayajawahi kufanya kazi ikawa na positive impact. Unalisikia shirika toka mimi niko sekondari, kuna mashirika nayasikia na sina kigugumizi cha kusema. NDC kwa mfano. NDC kwa wale wa umri wangu, toka tunatumia Lifebuoy zinatoka nje na beti zetu national tunatengeneza hapa, sijui na kitu gani, NDC ilikuwa. Mimi niko sekondari mpaka leo niko kwenye kiti hiki, kuna NDC. Ukitafuta ripoti ya NDC lini wamefanya positive impact, utakuta labda ile awamu ya kwanza kule walipoundwa, lakini si ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano, si hii. Lakini bado dude NDC lipo. Lipo. Kwa hiyo kuna wengi kama NDC. Kawaangalieni. Haya mashirika yanakula tu pesa kutoka serikalini, yenyewe hayaleti. Madhumuni ya kuundwa mashirika yakafanye biashara kwa niaba ya serikali, yalete fedha serikalini. Hayaleti. Lakini kila mwaka bajeti ya mashirika iko hapo. Wafanyakazi wa mashirika tunalipa, sijui magari ya mashirika yanatumia kosti serikalini, kila kitu. Lakini yenyewe hayachumi kuleta huko. Kama yanachuma yanafaidisha wengine huko, lakini sio serikali. Yafanyieni tathmini. Mashirika 300 na ngapi, sijui 200 na ngapi, ya nini?
Yale ambayo yanafaa yawepo, hayafai yafutwe. Wafanyakazi watawekwa tu humo humo. Kwanza kunaombwa ajira kila siku. Kwa hiyo hao watakaotoka kwenye mashirika huko watawekwa humo, kuna maombo ajira kwengine. Kwa mashirika haya yaangaliwe. Yaangaliwe. Nimesema toka mwaka jana, huu mwaka wangu wa pili, sio? Mwaka jana nilisema na leo nasema tena. Mashirika haya yaangaliwe. Si kwa faida yangu, kwa faida ya nchi. Mikopo chechefu,